Changamoto kubwa, nimekuja hapa toka saa asubuhi saa 1, tumepanga foleni kwa ajili ya sukari. Ukienda madukani kwa wauza jumla wa sukari, hatuna sukari na hatuioni.
Mtazamaji wa Nia 24 TV, hapa ni katikati ya mji wa Morogoro katika eneo hili la Nunge ambapo maduka ya jumla yanapatikana hapa, na nyuma yangu ni mamia ya wakazi wa manispaa ya Morogoro ambao wamefika hapa kwa wakala huyu pekee wa sukari ndani ya manispaa ya Morogoro kuja kupata sukari. Na kama unavyoona changamoto ni kubwa, watu ni wengi na upatikanaji umekuwa ni wa shida kwa sababu wakala ni mmoja tu. Kutoka katika eneo hili tumezungumza na wananchi hawa, nao walikuwa na haya ya kusema. Mimi ni Samson Simon na hii ni Nia 24 TV.
Changamoto kubwa, nimekuja hapa toka saa asubuhi saa 1, tumepanga foleni kwa ajili ya sukari. Ukienda madukani kwa wauza jumla wa sukari, hatuna sukari na hatuioni. Kwa hiyo tunasikia wakala ni huyu hapa wanamuita si Hassan Nzoo, lakini hatuioni, ndio imeingia saizi. Kwa hiyo tuko kwenye foleni, tunahisi maduka ya ushirika yale ya enzi ya Nyerere yamerudi, lakini wangeyaweka mengi, maanake kulikuwa hakuna shida kama hii. Kama kuna shida, maduka ya ushirika yawe mengi ili yaweze watu kuweza kupata hii huduma kwa mara moja. Sasa tumesimama, wengine wagonjwa, wengine wana watoto, wengine wajawazito, ni muda mrefu na hatuna uhakika kupata hiyo sukari mpaka saizi. Serikali sikivu, tusikie.
Mko hapa toka saa ngapi?
Mimi niko hapa toka saa 1, saizi ni saa 6.
Na labda kuhusu kwenye bei sasa, wanauzia bei elekezi ya serikali
Hatujajua kwa sababu sijafika mbele, lakini nasikia kilo 25 72,500.
ambapo wewe utakuwa uende ukauza shilingi ngapi?
Mimi siuzi, mimi nataka kwa ajili ya nyumbani, kwa sababu hata ya nyumbani naikosa. Sio mfanya biashara.
Jina naitwa George Gida Simon, natokea mtaa wa Tungi. Nimekuja kwa ajili ya kufuata sukari, lakini nilikuwa na maswali kama mawili au moja. Maanake na matumaini nyinyi mmeagizwa na serikali kuja kufanya hili jambo. Swali langu ni kwamba kwa nini mawakala wanaohusika na kutoa sukari wanakuwa ni wachache? Na kama endapo mnajua nani swala hilo, kwa nini msingekuwa mnagawa kwenye watu wengi ambao wanaohusika na hili swala la kuuza sukari? Maanake sasa hii inakuwa ni changamoto. Maanake kwa mfano kama hapa hivi kuna wamama ambao wana watoto wadogo, lakini wako humu kwenye swala nani kama hili. Nyinyi kama endapo nikiwa kama serikali mnatusaidiaje kwenye swala kama hili? Kuanzia asubuhi saa 1 nilikuwa hapa nikisubiri sukari, lakini pia foleni hii hapa kwa nani, kwa wakala ambaye mliompa kibali cha kunani cha kuuza hii hapa sukari, wanafanya vitu ambavyo sio. Kuna watu ambao wanatoka tu from nowhere wanakuja wanachukua sukari. Kwa mfano kama wao wamepanga kwa leo zitakuwa zinatoka 3, lakini kuna wengine wanachukua 4, wengine mpaka 10, 5, kwamba kutokana kwamba wanajuana wenyewe. Utaratibu ambao hamna tufanye nani utaratibu zaidi ya foleni. Kwa hiyo ina maana kama endapo mtu ikiwezekana kupita mbele kule unapata sukari, kwamba hamna ratiba maalum, kwamba ina maana ile pale nani mistari miwili ambayo tuliyopanga inasimamiwa, inavurugika tu. Inawezekana mtu akatoka nyuma akaenda mbele, kama wanajuana na muhusika wa hapa akapata sukari.
Naitwa Dismas Faustini Maleo kutoka Kichangani hapo Morogoro.
Naam, karibu.
Naam, kwa kweli sukari imekuwa shida kubwa sana. Yaani kama hapo kwa Binzo tumekuja toka saa 1, saa wengine saa 2, wengine saa 12 mpaka saa hizi saa 6, saa 6 na sukari hakuna iliyotoka, wametoka tu kama 10, 15 ndio ambao tunaona wametoka mbele kule, na foleni ni kubwa sana.
Utaratibu wa kugawa sukari ukoje?
Kwa kweli taratibu hatuelewi, maana wengine wamejazana mbele kule, kuna wengine kama madalali wanaingia kwa mbele, wao wataingia kwa mbele, wao ndio wanapewa sukari, sisi tuliokaa kwenye foleni hatupati sukari.
Bei ambayo mnauziwa ni elekezi au bei ikoje?
Bei ni elekezi, maana tunaona wanauza laki na 40, kwa maana wanasema ni bei elekezi, lakini shida upatikanaji hamna, ndio changamoto kubwa.
Wito wako kwa serikali ni upi?
Kwa kweli wito waagizie sukari nyingi, maana wapewe mawakala wengi zaidi. Kama hii ni mtu mmoja tu kapewa hapa ambaye ni Binzo huyu amepewa uuzaji wa sukari, ni mtu mmoja tu, na watu wanaohitaji ni uhitaji mkubwa, na hao ni Morogoro mjini.
Naitwa Sofia Kimwaga. Sofia Kimwaga. Sisi tunazingatia wafanyabiashara. Kwa hiyo endapo anakuwa ni mfanyabiashara tuna uwezo wa kumpa hadi mifuko 5 kutokana na utaratibu ambao tumepangiwa. Ila endapo tunamwona mtu ni mgeni, kwa sababu tunatambua kwamba kuna wengine wanakuja kuchukua mizigo Kwa ajili ya kuwapelekea watu wengine kwa bei tofauti. Hatuwezi kumpa idadi kubwa, lazima tumpe mfuko mmoja hadi miwili, ila kama tunamtambua kama mfanyabiashara tutafuata utaratibu. Idadi ya mifuko wanaoona wengine wanapewa mitatu mitano, tunawatambua wale ni wafanyabiashara. Ni hivyo tu, hakuna upendeleo unaofanyika.
Labda hizi tuhuma zinazosemekana kwamba mnatoa sukari kwa upendeleo, pengine nazo zikoje?
Yaani hao asilimia kubwa wanaoongea wao wanataka kwenda kuuza tofauti na utaratibu uliowekwa, na asilimia kubwa wanaolalamika sio wafanyabiashara, ni wale sisi tunaita vishandu, watu wanaokuja kununua mzigo kwa maslahi yao. Tutakuwa tumeelewana
Wito gani mnaowapa hao wafanyabiashara au hao mnaowaita vishandu, mnawaambia nini?
kwamba
Hao vishandu au wafanyabiashara ambao wanajidai kwamba wao ni wafanyabiashara kumbe sio wafanyabiashara na wanakuja kununua kwa ajili ya kwenda kuwauzia watu wengine, mnawaambia nini?
tunawaambia waache fujo, wafuate utaratibu ambao tunakuwa tumeweka. Na ndio maana unaona kwa mtu ambaye ni mfanyabiashara lazima afuate utaratibu, lazima atakuwa mstaarabu. Asilimia kubwa wanaofanya fujo sio wafanyabiashara, kwa sababu wanakimbizana na maslahi yao wao. Ndio maana unakuta wanafanya fujo kwamba achukue aende arudi tena, aende arudi tena, huko hivyo. Mfanyabiashara huwezi kumkuta anafanya vurugu, lazima atapata utaratibu na atakaa kwenye mpangilio ambao umepangiliwa.